Hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kuishi na walevi. Ngoja niseme na hao wanaoishi na walevi. Wana tabu. Kwa sababu anakuwa mume wako akiwa na akili timamu. Akirudi usiku network zimekatika, huwezi kupanga naye mipango, huwezi kuongea naye chochote. Anaongea vitu havieleweki, anatema mate yanaishia kwenye shati alafu anafukia chini. Sasa unafukia amefikaje hapo? Network imekatika, mawasiliano hana. Unalala na mzoga. Shida. Ndio maana nakwambia kama upo mlevi hapa, mimi nakushauri acha pombe kwa faida ya mkeo. Acha pombe kwa faida ya mumeo. Acha pombe kwa faida ya watoto wako. Sio wewe unajua mimi nilianza kunywa pombe nikiwa mdogo, mchungaji na achaje? Wewe mbona vitu vingi umeacha? Ni shida. Sasa hiyo ni kidogo. Mbaya zaidi uishi na mtu ambaye sio mwaminifu, ni malaya. Inauma. Ndio maana mchungaji hapa amewaambia hawa, sema nitawaacha wanawake wengine wote, nitawaacha wanaume wengine wote. Nilisema jana, usifikiri wote kijana wamekata tamaa walipokuwa unafunga ndoa hapo. Kuna vibinti ving'ang'anizi kama fisi. Pamoja tena ulivyopendeza hivyo. Hai. Unatoka tu honeymoon, message inaingia. Ukiona ako kabwege kana kusumbua, nafasi yako ipo. Ukiona huyo kaka na kusumbua binti, nafasi yako ipo. Kuna watu hawajakata tamaa, hilo shera haliwatishi. Kwa sababu gani? Wamewahi kuwaona waliovaa mashera hawakuwa waaminifu, wanafikiri na wewe. Waambie mimi sio wale, mimi nimeamua kuishi na huyu kijana wangu, huyu mpendwa wangu, huyu ndio mume wangu, ninaweka msimamo, wengine wote picha mbele. Kwa sababu inauma kuishi na mwanamke au mwanaume ambaye sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Inauma, ni maumivu yasiyopona. Nawaambia watu siku zote, bora watu wakuibie magari, wakuibie TV, wakuibie kila kitu, wakuachie mkeo, wakuachie mumeo. Inauma. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma. Hasa kama inauma, tulia. Utamaliza wanawake wote wewe. Na dunia hii sasa hivi ilivyo ni tofauti na zamani. Sasa hivi ukitaka kuwa mweupe ni wewe, mweusi ni wewe, ni chaguo lako. Dunia ya sasa hakuna mwanamke mbaya, hayupo. Saruni atiwaka zinatengeneza siku hizi, yani hata wale waliokuwa na sura ya niongeze salio, siku hizi wakitengenezwa paka unasema kaka katoto kametoroka shule, kumbe ni mama mzima. Paka unasema huyu katoroka sekondari, kumbe ni mama mzima na wajukuu. Ana amejikarabati akakarabatika. Hasa kama utaamua kila mzuri anataka wewe wa kwako, dunia hii utabeba kijiji. Tulia, watakufilisi bure. Ni vile tu wanawake wapo, wasingekuwepo ningesema kama kuna watu hawalizikagi ni wanawake, lakini kwa kuwa wapo siwezi kusema. Siwezi kusema maana wapo, afu wasingekuwepo ningesema kwamba hawa hawaliziki. Wewe hujawahi kuona unamhonga huku, kuhonga mnasemaje? Unamhonga 200,000, jioni anakuandikia tafadhali call me. Please call me. Unajiuliza, yani ile hela yote niliyompa ameshindwa kununua bando, paka tena nataka na salio langu nalo nimpigie. Wanawake wengi ni waajabu kasoro walioko humu. Wanawake wengi ni waajabu kasoro hawa, lakini wale wote walioko kule nje ni shida. Ukishaweka, wewe fikiria, unaweka mahusiano naye leo leo. Leo leo nywele zinafumuka, leo leo hana viatu, leo leo hana ya kwenda saruni, leo leo amefiwa, leo leo. Sasa Tunajiuliza, ina maana tusingekutana na mimi usingeenda saluni kesho, usingesafiri, usingeenda mgonjwa, usinge, yani anakukandamiza bajeti yote leo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanaamini wanaume hawaeleweki, ukimpata chuna. Ndio maana nakuchangamkia haraka sana, akombe hela zako, kwa sababu wanaume wengi hawaliziki. Haleluya. Hebu tulie kwenye ndoa, punga mikono namna hii. Umekuwa mwaminifu kwa mwenzako kwa kiasi gani? Maana wengine ni malaya kuliko shetani mwenyewe. Na mke wako hawezi kusema chochote kwa sababu wewe ndio unafanya kazi, unaleta hela pale nyumbani. Kwa hiyo hata kikuuliza umechelewa wapi, hey, hey. Nataka tu kujua. Kujua nini? Na kulisha, wewe unafikiri kilichofanya olewe na wewe ni kwa sababu nyumbani kwao walikuwa hashibi? Mimi nakuvalisha nguo, kwani ulimkuta yuko uchi kwao? Nguo zilikuwepo, chakula kilikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Kuna kitu kilichomleta kwako. Ndio mmenielewa? Sasa kwa nini uwe na majibu ya mkato mkato kama vile alikuja kwako kufuata nguo, alikuja kwako kufuata chakula? Hapana, sio kilichomleta. Kuna kitu kinachofanya aitwe mkeo. Sasa usifanye vitu vya kijinga. Mama nakupigia simu, uko wapi? Ah, usinisumbue, niko njiani nakuja. Hayo ndio majibu kweli? Anapiga tena, unakata. Mke wako ulitaka nani akuulizie uko wapi? Kwani unashindwa kutoa maelezo ya kutosha? Hasa wanaume tuna kiburi ambacho hakina maana. Kwa nini mzao mke wako? Kwani usitoe taarifa kamili? Mke wangu samahani, I'm sorry mami, ndo niko njiani nakuja, hapa kuna jamu, magari yameshikana vile. Kama mke wako ana kasimu ka WhatsApp, piga na picha foleni pa, unamrushia, anasema pole kwa foleni, lakini amefurahi kwamba mume wake uko salama. Sasa wewe unakata tu, nakuja. Unakuja ukitokea wapi? Utakuja kuua mke wako kwa pressure, kwa sababu akikosa majibu ya kweli shetani atamletea. Anasema unajua kwa nini amekata simu yako? Elewa na wewe. Elewa, yuko na mwenzako, unawaharibia. Kumbe mtu uko foleni, kumbe mtu uko kwenye kikao. Toa taarifa kamili kwa mke wako, acha madharau. Na wewe mama, hata kama una hela kumzidi mume wako, bado wanaume sisi ni maskini jeuri. Heshima yangu naitaka. Hata kama unaninunulia viatu, suruali na nguo zingine zina, lakini lazima heshima yangu naitaka. Sio unanifuatilia nini na kulisha. Wewe, mimi sio nguruwe hapa nyumbani, ni mume. Sio mbuzi hapa nyumbani, ni mume. Sio ng'ombe wa kuletewa majani hapa, ni mume. Hata kama utaleta sausage, nyama, maini, wewe kwangu ndio wa maana kuliko maini. Wewe kwangu ni wa maana kuliko suti unazoninunulia. Kwa hiyo lazima unipe heshima yangu, nijue mke wangu yuko salama, nijue mke wangu yuko maeneo yako sawa. Sio kunijibu rafu rafu kisa tu wewe mfanya biashara mkubwa. Na uwezi kujua biashara unayoifanya ni kwa sababu ya nyota yangu. Unaona kuna watu wengine kwenye familia nyota yake ndio inakufanya ung'ae. Si unaona pastor anavyong'aa hapa? Nyota ya mke wake. Akitaka kumaliza huduma akorofishane na huyo. Atakuja kushangaa hapa anasema amen, anakuta watu. Nasema ambia jirani yako, anasema wewe wako mbona nimeshindwa kumwambia? Helelele. Kwa hiyo jeuri yake yote iko na huyo mama. Ndio maana unaona hakosi kutambulisha Pastor Harusi, Pastor, anapalilia nyota yake.
Kuna wamama wengine hapo nyumbani hajasoma, ulimchukua mwanakijiji, hana chochote, lakini nyota yake imekufanya ung'ae, upande kazini, upande vyeo, upate wateja, kampuni yako ishamiri. Hako kamama ndio hirizi yako. Wewe hujaona kuna watu wanaingia kwenye duka lako hawakusalimii wewe, wanamsalimia mke wako. Mtu anaingia anasema, "Hey, mama Baraka anaendeleaje? Alafu niletee na ile kitenge pale. Ndio. Msalimie sana mama Baraka." Ndio ujue kilichomleta, nyota iliyombeba ni mama Baraka. Kuanzia leo, kama ulikuwa unamdharau mke wako, unajua.